Kuna utafiti ulifanyika na ukahitimisha kuwa watu wengi mwishoni mwa safari hujilaumu kwa muda ambao waliupoteza, na watu wengine hujilaumu kwa vitu ambavyo hawakuvifanya ambavyo ilipaswa kuvifanya kipindi ambacho walikuwa na nguvu na kipindi ambacho walipaswa kufanya. Na Time Risk Block ilifanya utafiti kuhusiana na masuala ya muda na ikaja na hitimisho kwamba 10% za watu katika dunia hii ndio ambao wanatumia muda effectively na ndio matajiri wa sasa tunaowaimba. Kwa tafsiri fupi, ndio ambao wamepata majibu kupitia matumizi yao mazuri ya muda. Na 90% zilizobaki ni wale wote ambao hawatumii muda wao effectively na ndio maskini wa leo. Na akasema kuwa 90% nyingi zimebebwa na Waafrika. Sasa leo nimeona tuangalie moja ya areas ambazo zinatupotezea muda. Area namba 1, media. Media. Ni kweli media imecontrol hisia za watu, media imecontrol akili za watu. Watu wanashindwa kujinasua kwenye mtego wa media, wanajikuta wanatumia muda mwingi sana kwenye media bila kuwa na manufaa yoyote wanayoyapata kwenye media. Leo hii ukitaka unasuke kwenye mtego wa kutumia muda mwingi kwenye media, jaribu kuicontrol media, usiruhusu media ikucontrol. Eneo namba 2 linalopoteza muda sana ni matumizi ya simu na mawasiliano. Utafiti unaonyesha kuwa binadamu wa kawaida hutumia simu mara 300 kwa siku. Hii ni hatari sana, inaonyesha kwamba ni namna gani watu hupoteza muda katika matumizi ya simu. Leo hii control matumizi yako ya simu yasikutawale. Weka katika kipindi fulani, sio muda wote unatumia simu. Sikatai kwamba kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki ni kubaya, hapana, ni kuzuri, lakini control, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vinakupasa ufanye ili ulete majibu makubwa ya mafanikio ya kiuchumi na maeneo mengine. Eneo namba 3 linalopoteza muda ni kujichanganya huku na huku, yani hauna focus kwenye mpira upo, sijui wapi upo. Leo amua kujikita katika eneo moja ambalo utasema, yani muda wangu wote nitauelekeza hapa, sio huku huko huku upo, hatuwezi tukakuelewa na utapoteza muda wako bure. Sina la ziada. Ukitaka kujifunza zaidi unaweza ukajifunza kupitia chaneli yetu ya Mwasalemba TV. Thanks, we have to do wonders.